Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afwan, ilikuwa leo ni siku yangu ya muhadhara, tukamwalika Sheikh Rajab. Kwa hivyo ilikuwa leo Sheikh Rajab ashikilie muhadhara, lakini kwa kadhaa ya Mungu na kadari yake ameshikika leo, shikika na ugonjwa, kwa hivyo hakuweza kuhudhuria, ikabidi atupigie simu. Kesho siku ya Jumapili ilikuwa ni Sheikh Hassan Ahmad, lakini hivi tunavyozungumza leo ana muhadhara Kisumu, anapiga muhadhara Kisumu na ataondoka kesho. Kwa hivyo amenieleza inshallah wiki inayofuata mpaka tuhatimishe Ramadhani tutakuwa naye pamoja. Na hata Sheikh Rajab inshallah Mwenyezi Mungu ampe shafaa ajila, wiki inayokuja tutakuwa naye pamoja. Sasa imebidi niondoke katika silsila ya tafsiri tuliyoianza jana, kwa sababu sikuja na maandalizi ya kuendelea hiyo tafsiri. Nimekuja na bahthi ambayo nilianza jana katika kalima baada tarawih, mambo yanayohusiana na qiyamul layl. Na pia hata sikuja nayo hii bahthi kwa hapa. Hii pia ilikuwa ni bahthi ya mwenzangu, tumesaidiana ili ende akatatue matatizo fulani kuhusiana na masala ya qiyamul layl. Sasa ikawa nimeibeba kwa ajili yake, kwa sababu mimi nilikuwa nimejitayarisha kuja kupokea somo kwa al-akh Rajab, lakini qaddara Allah wa ma shaa faal. Sasa hii bahthi pia nitaigusa hapa kwa faida ya wafungaji na faida ya wenye kusimama visimamo vya usiku, hususan katika makumi ambayo yametukabili. Qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Hebu tusikilize vizuri, na pale pahala ambapo paonekana pana matatizo na pengine si matatizo, tuangalie waheshimiwa wanavyoni jinsi walivyotuzungumzia swala hili. Qiyamul layl maana yake ni kisimamo cha usiku. Kisimamo cha usiku. Wametutafsiria wanavyoni kusema qiyam, kwanza tamko hili la qiyam ni masdar ya fi'li ya qama yaqumu qiyam. Ukisema Qiyamu rajuli maana yake ni uqufuhu, kusimama kwake. Allailu ni usiku, ni jamu layal. Kwa hivyo allailu ni jina la kitu kimoja, wingi wake ni layal. Na allailu wanavyoona wasema ma yaqubu nahara min adh-dhalam, ni ule unaofuatia mchana kutokamana na giza. Wa huwa min almaghrib, yani nao al-layl usiku huanza magharibi, yani min maghribi shams, toka kutwa kwa jua, ila tuluiha, mpaka kuchomoka kwa jua, ndiyo kipimo cha usiku. Wanavyoni wasema al-lailu fi lisani shar'i, usiku katika lugha ya watu wa sharia, katika ulimi wa watu wa sharia, min maghribiha ila tului lfajr, ni kutoka kutwa kwake jua mpaka kuingia kwa alfajiri. Wa yuqabilu nahar, kisha kuelekewa na mtana, kukabiliwa na mtana. Sasa qiyamu llaili, wanavyoni wasema huwa qadau mu'dhami llail, kisimamo cha usiku ni kukidhi usiku mzima, au juz'in minhu, au sehemu katika usiku, walau sa'atan, japokuwa kwa isaa moja, fi ibadati llahi, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, bisalati, kwa swala. Maona qiyamul layl, bisalati, kwa swala, wa tilawati alquran, na kusoma Qurani, wa dhikri llahi, na kumtaja Mungu. Wa yutlaqu alqiyamu, pia hutafsiriwa kisimamo cha usiku, wa yuradu alibadata umuman, na kukusudiwa ibada zote, ibada zote, wa salatu llaili khususan, na kukusudiwa swala ya usiku hasa. Kisha wanavyuoni wakasema qiyamu llaili, kisimamo cha usiku, huwa dabu salihin, ndio mwenendo wa watu wema. Yani kisimamo cha usiku ni mwenendo wa watu wema. Wa tijaratul mu'minin, na ni biashara ya waumini. Wa amalul faizin, na ni amali, kazi ya wale wenye kufuzu. Kwa nini? Fa fil laili, katika usiku, yakhlu lmu'minina birabbihim, waumini hujitenga, hukaa faragha kwa ajili ya Mola wao mlezi. Wayatawajjahuna ila khaliqihim, kisha wanamwelekea muumba wao, wa bariihim, ambaye pia ni Mola wao, Mungu wao. Fayashkuna ilaihi ahwalahum, wakawa wanamshitakia hali zao. Wayasalunahu min fadlihi, kisha wanamuomba fadhila zake. Fanufusuhum, nafsi zao hawa waumini wanaosimama visimamo vya usiku, qaimatun baina yaday khaliqiha, huwa wamesimama mbele ya muumba wao. Aqifatun ala munajati bariiha, wakiwa wamekaa wakizungumza na Mola wao mlezi. Tatanassamu min tilka nafahati, wasema aqifatun ala munajati bariiha, wamekaa kwa ajili ya kuzungumza na Mola wao mlezi. Inatoa alama ya pumzi zao ama harufu zao na kutoa miangaza ya nuru ya ukuruba huo. Taktabisu min anwari tilka alqurubat, kisha na nafsi zenyewe wanavyona wasema zina raghba na unyenyekevu wa utoaji mkubwa wa Mwenyezi Mungu, Na hiba kubwa anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema katika aya 16 mpaka aya 17 katika Suratu Sajda, tatajafa junubuhum, zaepukana mbavu zao, anil madhaji'i, na malazi, yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao mlezi, khaufan wa tamaa, wakiwa na hofu pia wakiwa na tamaa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wao wanavitoa. Mwenyezi Mungu kisha akasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, nafsi haijui kile kilichofichiwa wao, min qurrati ayunin, kutokamana na utulivu wa jito, jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Kwa maana hazijui nafsi yale yaliyofichiwa kutokamana na utulivu wa jito. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia mengi katika pepo ambao nafsi haiwezi kusawirisha hayo maandalizi. Kisha Mungu akasema katika Suratu Zumar, amman huwa qanitun ana al-layli, je, yule ambaye amesimama kwa unyenyekevu katikati mwa usiku, kwenye vipindi vya usiku, sajidan, hali ya kuwa anasujudu, wa qaiman, hali ya kuwa amesimama, hivyo visimamo vya usiku, lengo yahdharu al-akhira, anahadhari na akhira, wa yarju rahmata rabbih, na anatarajia rehma za Mola wake mlezi. Huyu mwenye kusimama visimamo vya usiku sajidan wa qaima, uko sawa na mwenye kulala ambaye hasimami visimamo vya usiku? Mwenyezi Mungu shakisema kumwambia Muhammad, qul, sema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanajua wale wanalingana wenye kujua na wasiojua? Hivi wajuzi ni sawa na wasiokuwa wajuzi? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanalikumbuka hilo wenye akili. Lakini wasobusara na akili, msomi na asiyekuwa msomi kwake ni sawa sawa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani almutahajjidin, wale wenye kufanya tahajjud. Akawataja kwenye aya inayosema kuwa hawa wana sifa za uchamungu. Sikiliza vizuri katika masala yanayohusiana na qiyamul layl. Akasema hivi Mungu, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika pepo na chemchemi za maji zinazotoka katika hao maandalizi ya pepo watakaorithishiwa wacha Mungu. Akhidhina ma atahum rabbuhum, watapokea walichopewa wao na Mola wao mlezi. Kwa nini? Mungu asema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika wao kabla hapo walikuwa watu wema, walikuwa wakionyesha katika jumla ya wema wao. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni uchache sana usiku kulala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na kwenye nyakati za kuladaku wao hufanya istighfari. Wakastahiki kupokea upaji wa Mungu kwa ucha Mungu wao na kwa visimamo vyao vya usiku na uchache wao wa kulala na wingi wa istighfari kwenye nyakati hizo. Wanavyoona wasema aya inawalenga wenye kuswali tahajjud. Sikiliza tena vizuri haya masala, ndugu Waislamu. Waqad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qiyami al-layl, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza juu ya kisimamo cha usiku. Waraghaba fihi, akatilia mkazo sana. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hizi nususi ambazo nimezipata kwenye vitabu tofauti vya hadithi na kuhakikishia, mimi nilikuwa sijui fadhila kubwa za kisimamo cha usiku Kwa jinsi ya hivi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka baadhi ya wanavyoni kusema haistahiki kamwe wala si vizuri nyumba ya Muislamu kwenye siku ngia siku toka kuwe hakupatikani kisimamo cha usiku, si vizuri. Mtume asemaje? Mtume asema alaikum biqiyamil layl, jilazimishini na kisimamo cha usiku. Fa innahu da'bu salihina qablakum, hakika ilikuwa mwenendo wa watu wema kabla yenu. Wa qurbatun ila Allahi, ni ukuruba kwa Mungu, yani mtu anajikurubisha kwa Mungu. Wa mukaffiratun lisayiati, kisimamo cha usiku hufuta madhambi. Wa munhatun anil ithmi, na huondosha makosa madhambi hivyo hivyo. Wa mutridatun liddai anil jasadi, na hufukuza magonjwa kwenye mwili. Angalia kisimamo cha usiku. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume kisha akasema, atani Jibrilu, Jibrili alinijilia mimi. Faqala, akasema, aliponijilia Jibrili alisema kumwambia Mtume, kumwambia hivi, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyokuishi, hakika wewe utakufa. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende unayemtaka, hakika utatengana naye, kwa maana utafarikana naye. Wa'mal ma shi'ta fa innaka mujza bi, tenda utakavyokutenda, hakika utalipwa kwa hayo matendo. Wa'lam, kisha jua, Jibril amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, jua kwamba sharafu ya mu'min, utukufu wa mu'min ni kisimamo chake cha usiku. Yani kisimamo chake cha usiku ndio utukufu wa mu'min. Wa izzuhu istighnauhu anin nas, na izi yake, nguvu za mu'min ni kule kujitosha kwake na watu. Sharafu ya mu'min ni kisimamo chake cha usiku. Ezi, nguvu zake ni kujitosha kwake na watu. Si mtu omba omba, si mtu tegemea tegemea watu tu saa zote saa zote saa. Ni mtu amejitosha. Huyo ndiye mwenye ezi, ndiye mwenye nguvu. Na mwenye sharaf ni ule mwenye kusimama visimamo vya usiku. Bila shaka ni jambo moja tukufu. Ndipo ikatoka amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa nabii yake Muhammad biqiyami llaili fi qauli llahi ta'ala, ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Aya wazi, ewe mwenye kujifinika finika, simama usiku kwa muda mchache, nusu yake, au punguza kwa uchache, ama zidisha, na usome Qur'ani kuisoma. Zote ni ibada zilizokusanywa katika hii aya zinazotafsiriwa kwa maana ya kisimamo cha usiku. Kisimamo cha usiku si kisimamo kwa swala tu. Kisimamo cha usiku kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume, kuleta istighfar. Unaambiwa hata ukichoka katika hayo uwe unazunguka zunguka kama katika msikiti. Mwafahamu? Zote za kusanywa iko katika masala ya ibada, kwa sababu hata kule kuzunguka zunguka kwako ni kutaka kujipa nishati, urudi katika kusoma ukiwa na nishati, ama katika kusimama uwe na nishati. Ya ayuha almuzammilu qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Wa qala subhana, kisha Mungu akasema wa minal layli, umeona, wa minal layli, na katika sehemu ya usiku. Hapa tumetafsiri katika sehemu ya usiku kwa sababu aya ilowalenga hawa wenye kusimama visimamo vya usiku, Mungu asema kanu qalilan minal layl, Kwa hivyo kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Hii aya ya nyuma tukusema kanu qalilan, tayari ni usiku wameugawa, na kunena wabil ashari hum yastaghfirun ni kwa kuwa hapa wamechukua sehemu ya usiku kwa kulala, kwa hivyo si usiku kamili. Kisha zile sehemu za kuladaku, nyakati za kuladaku, wakawa wanafanya istighfar. Sasa hapa kusema wa minal laili, na katika sehemu ya usiku, bila shaka ni hiyo sehemu. Fatahajjat bihi nafilatan lak, fanya tahajjud ikiwa ni nafila kwako, ni sunna kwako. Alisema asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mungu au hakika Mungu akakufufua wewe kwenye pahala pazuri na kwenye kisimamo kizuri. 79 Isra. Ndipo Aisha radhiyallahu anha akasema hivi, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layli, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama katika sehemu ya usiku, hatta tatafattara qadamahu, mpaka nyayo zake zikipasuka pasuka miguu yake. Aisha asema faqultu lahu, nikasema kumwambia, lima tasna'u dhalika ya Rasulullah, kwa nini wafanya hivyo ewe mtume wa Mungu? Waqad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na Mungu ashakusamehe dhambi zilizochangulia na zitakazokuja. Faqala, mtume akajibu, afala akunu abdan shakura, basi sifai kuwa ni mja wa shukurani. Hapa mimi nimestafidi kwa hii jawabu ya mtume, sifai kuwa mja wa shukurani. Ina maana kushukuru ni kuzidi kutenda, kule kuzidi kutenda ndiko kushukuru, kwa sababu tayari hapa mtume hana dhambi. Sasa ilikuwa si anyamaze kimya, sifanye lolote, akizidi kutenda, na kumbe kuzidi kutenda ni kutoa shukurani zake kwa aliyemtendea ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kisha Aisha kwa riwaya hii tukasukuma kwenye tabaqatu salafi fi qiyami llail, tabaka za masalafia katika visimamo vya usiku, tabaka za wema walotuchangulia kwenye visimamo vao vya usiku. Sikiliza wanavyoni tu namna wanavyozungumza. Ibnul Jauzi asema wa'lam anna salafa, jua kwamba wema walotutangulia ndio masalafia. Jua kwamba masalaf kanu fi qiyami llaili ala sab'i tabaqatin, walikuwa kwenye kisimamo cha usiku wako kwenye tabaka saba. Sikia maneno, walikuwa masalafia wema walotutangulia katika kisimamo cha usiku wako tabaki saba. Hapo tayari mimi kabla ya kunasa tabaki zote saba ishatuonyesha kwamba hili jambo lina wasaa mkubwa sana. Hili jambo tayari limepewa nafasi kubwa sana. Kivipi? Asema at-tabaqatul ula, tabaki ya kwanza, kanu yuhyuna kulla al-layli, kuna tabaki la wema waliotutangulia walikuwa wakiuhuisha usiku wote. Wa fihim man kana yusalli subha biwudhu'i al-isha, una maneno. Na katika maswahaba walikuwa wakiswali usubuhi kwa udhu wa isha, ule udhu walotawadha isha, huo huo udhu wakaswalia na alfajiri. Ina maana gani? Ina maana hii ni tabaki walokuwa wakiuhuisha usiku zima. We mwana we, sio mchezo bwana. Udhu wa isha uswali alfajiri, twaweza sisi sote hapa? Challenge, twaweza? Fijili chulazo na mibomu chuichi yao saa zote, alesi kadhalik. Wachu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani gesi kwao ndizo mbele mbele, na saa zote utefuzwa vifaa na zana na baruti kalikali za kupunguza punguza udhia, ndivyo sivyo? Subutu nchu hapa kutawadha kwa swala ya insha na akavunda swala, akivunda swala katika tarawih, Kwenda mifelejini akirudi, kwenda huendea nini? Huwa misailensa imechacha katika swala. Alaysa kadhalik? Hatuwezi. Sasa ndio ikawa sisi hatuwezi kulingana na wema waliotutangulia, japokuwa twajifanya ndivyo sivyo. Mtu kuanzia Aisha udhu wake aswali na alfajiri, walikuwa wacha Mungu kweli. Hii ni tabaki ya kwanza. Kwa hivyo tumeona hapa hawa walikuwa wakiuhuisha usiku zima. Twende atabaqatu thania, tabaki ya pili ya wema waliotutangulia, kanu yaqumuna shatra al-layl, walikuwa wakisimama sehemu ya usiku, sehemu ya usiku. Kwa hivyo hawa si usiku kamili, tabaki ya pili. Atabaqatu thalitha, tabaki ya tatu, kanu yaqumuna thulutha al-layl, walikuwa wakisimama thuluthi ya usiku. Mimi ningependa muwe makini sana kwa masala, iwe ndio bahthi yetu ya qiyamul layli. Sitozungumza tena katika kwanza, hatujazungumza kiurefu kinamna sawa sawa. Sikiliza vizuri, kuna masala ya witri nataka niaweke kati pia, lakini tusaidiane. Tabaki ya pili walikuwa wakisimama sehemu kama nusu ya usiku, ndio shatr al-layl. Alaysa kadhalik? Ehe. Atabakatu thalitha, tabaki ya tatu, kanu yaqumuna thulutha al-layl, walikuwa wakisimama thuluthi ya usiku. Hebu nisaidieni, thuluthi ya usiku kuanzia saa ngapi? Naam, saa 9. Toeni sauti, hakuna wasiwasi, tunasoma. Ehe, 9. Haya, wallahu alam. Tabaki ya tatu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema ahabbu salati ila Allahi azza wa jal, swala inayopendeza zaidi kwa Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, salatu Dauda, ni swala ya Daudi. Sikiliza masala muhimu kwangu, muhimu kwako. Kana yanamu nisfa al-laili, alikuwa akilala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, akasimama thuluthi yake usiku. Yengiana. Wayanamu sudusahu, kisha akilala sudusi ya usiku. Kwa hivyo huyu twapawa mafunzo ya kuwa alikuwa akiugawa usiku mara ngapi? Mtwabaki hili katika maswahaba pia wakichukua shatra al-layl. Atabaqatu rabia, tabaka la nne la wema waliotutangulia, kanu yaqumuna sudusa al-layl au khumusahu, walikuwa wakisimama sudusi ya usiku au khumusi ya usiku. Tunakadiria sudusi ya usiku kama kuanzia saa ngapi? Sudusi ya usiku kama saa 8 kuendelea hivi, 8:30 kuendelea. Alaysa kadhalika Isa? Hapo nakubali kwa sababu sahibul faraid sudus. Na khumus, kadiria khumus saa 7. Sawa sawa? Na nakubali hapo ustadhis, na niwele radhi, ni haki Waislamu wajue maduati wao. Huu ni duati twatoka kuanzia Bahawani tukisomesha Sheikh Ali Abdallah Khamis hafidhahullah, ankubali Sheikh Isa kuwa ni katika mahodari wa ilmu alfaraidh. Nafikiri hata kina Alakh Faisal wako pale waliagusa ya faraidh kwa Alakh Isa. Kwa hivyo hapa kitaja sudus 1/6 na khumus, yeye huwa miangaza yake iko katika faraidh. Na waambia mumjue Sheikh Isa ni haki, ni katika wanavyoni wetu, maduati wetu kwenye ilmu alfaraidh, waweza ukamfuatia kama vile unavyomfuatia Sheikh Ali, akakugawia pesa kisawasawa kulingamana na vile ujuzi wake wa fani, na tulikuwa tukimtegemea. Jazakallahu khairal jazaa Sheikh Isa. Atabaqatul khamisa, tabaki la tano katika wema waliotutangulia, kanu la yurauna taqdir, walikuwa hawachungi makisio. Wa innama kana ahaduhum, alikuwa mmoja wao, yaqumu, akisimama visimamo vya usiku, ila an yaghlibahu an-naum fayanama, mpaka akashindwa na usingizi akafanyeje? Akalala. Fa idha ntabaha, akishtuka kwenye usingizi, qama, husimama. Sasa walikuwa hawachungi, tafanya ibada, tafanya ibada, mara usingizi ufanyeje? Umpotee.
Usingizi ukimpotea atalala, akishtuka kwenye usingizi atasimama tena, ataunganisha ibada. Hii ni tabaka ya tano katika tabakat ya masalafia waliotutangulia. Atabakatu sadisa, tabaka la sita katika wema waliotutangulia kwenye kisimamo cha usiku. Qaumun ni kaumu, ni watu, kanu yusalluna min al-laili arba'a raka'atin, wakiswali usiku raka nne au rakaataini ama raka mbili, raka nne ama raka mbili, sawa sawa. Na hili lieleweni, isije mukaona mara mumeongozwa kwenye swala kwa rakaa nne, kisha akasimama imamu akapiga rakaa nne, ngapi hizo? Nane, kisha akawapigia witri. Tulia na upumue. Ni katika desturi tulizopewa na ni mambo ambayo yamefanyeje, yamethubutu, na kwatakikana kufanywe mpango kwenye kila lililothubutu, lile ambalo halitakuwa na michemko sana lizoeshwe Waislamu, kwa sababu wasije mara ukaona mbona mambo haya ni mageni, ujue kwamba kuwaliko tu. Sasa mimi kwenye msimamo wangu, masaili yakija kisampuli kama haya masala ninayowazungumzia leo, lile jambo tunalitia kwenye dira lenye uzoefu kwa watu na lililothubutu kulichanguliza kuliko lisilokuwa na uzoefu kwa watu hata kama limethubutu. Sikilizeni vizuri sana, masala muhimu sana. Lakini lile ambalo halina uzoefu kwa watu na limethubutu, watu wawe wanafanya utaratibu wa kuwapa mafunzo watu ili pia walizoee, kisha iwe ni desturi. Ukilifanya hili ni sawa na ukilifanya lile ni sawa. Sawa sawa hapo jama, sikiliza vizuri sana. Lakini lisilokuwa na uzoefu na limethubutu, ukilifaji kwa watu itakuwa wafaji jambo ambalo hawalijui, jambo ambalo hawalijui. Tumeelewana jama? Limethubutu kweli, lakini sasa watu hawana taarifa nalo. Kana riwaya ya adhani ya Abi Mahdhur, riwaya ya adhana ya Abi Mahdhur imethubutu na As-Sayyid Sabiq katika Fiqh Sunna kaitaja kwamba kuadhini kwake harudi mara mbili mbili, mara nne nne. Sawa? Sasa hili limethubutu, lakini halijazoeleka kwa watu. La mbili mbili limethubutu na limezoeka ulimwengu mzima. Sasa ili kupunguza joto, liate lililozoeleka lililothubutu na lililothubutu halijazoeleka lilitwe funzo taratibu taratibu. Huu ndio msimamo wangu, kuliko jambo limethubutu halijazoeleka hulivurumiza kwa watu tu kwa jina la kuwa ndio piwa usalafia. Hapo tutachecha, kwa sababu watu hawana mazoea hao. Watu wana mazoea kusairiwa sairiwa, sivyo? Watu mambo mengi hawayajui na yamethubutu. Ndio haya ya tarawehe vile vile ndio tukayahusisha kwenye masaa. Sikiliza vizuri sana ndugu zangu katika imani. Atabakatu sabia, tabaka la saba, kanu yuhyuna ma baina al-ishaain, walikuwa wakihuisha baina ya isha mbili, baina ya isha mbili, wakihuisha baina ya isha mbili. Twende, tuko kwa klasi leo. Baina ya isha mbili ni wapi? Ni vipi? Baina al-maghrib, ona maneno haya. Tabaka ya saba ilikuwa baina al-maghrib wal isha, wakikaa wakihuisha, wakifanya ibada hapo, kwa sababu baina al-maghrib wal isha tayari ukifanya kisimamo pia ni kisimamo cha usiku, kwa itlaki ya wanavyoni kwenye ibadati nyingine, min qiraati al-Quran wal istighfar wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, zote zimekusanywa kuwa ni katika dabu salihina fi qiyamil layl. Sasa hii tabaka ya saba walikuwa kuhuisha kwao usiku ni baina al-ishaain, baina al-maghrib wal isha, wayaghtasiluna fi sahar, kisha wakioga kwenye wakati wa kula daku, fayajmauna baina at-tarafain, wakakusanya kati ya ncha zote mbili. Sasa wakasimama Kile kisimamo halisi cha tahajjudi ya usiku. Maona masala tabaka ngapi hizo tumezitaja? 7. Ina maana gani? Ina maana tumepewa uwanja wasi kadiri ya uwezo wako katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ndio kiasi cha uchamungu wako ulioelezwa katika Qur'ani, haqqa tuqati. Ile wala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, si kwa kuwa kuna tafsiri inayosema ya kwamba kufanya hili na hili kiwango hiki mpaka ukifikia kiwango hiki ndio utaingia kwenye haqqa tuqatihi. Kile kiwango chako kilichofikia katika kuiandama dini hii ndiyo haki ya uchamungu wako ulikokoma. Huu ndio ufahamu niliotukua kwa ufahamu wa wanavyuoni waheshimiwa. Lakini leo tutasema haqqa tuqatihi mpaka levoli fulani. Kuna sehemu nyingine watu hawawezi kufika. Sawa sawa. Hii ndio wasaa wa dini yetu ya Kiislamu. Waislamu watukufu, baada ya kujua tabaki saba hizi, na ni kutueleza sisi mlango mpana wa mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika kuuhuisha usiku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akasema hivi: inna fil laili la sa'atun, katika usiku pana saa, la yuwafiquha abdun muslimun, hatoiafiki saa hiyo mja Muislamu, yasalu llaha fiha, akamuomba Mungu kwenye saa hiyo, khairan, kumuomba Mungu la khairi, illa atahu, isipokuwa Mungu atafanyeje? Atampatia yeye. Wadhalika kulla lailatin, na hilo ni kwenye usiku zima. Lakini sasa kwenye usiku zima huo kumehusishwa kipindi fulani, na hekima nafikiri mushaielewa kwa vikao vyetu hivi vya durus kuanzia tuanze Ramadhani, kwenye kuficha Mungu saa ya Kiyama. Kwa nakala chungu mzima za wanavyoni tulisema ni ili watu wabidiike, wawe tayari, hawajui saa gani kiyama kitawashambulia. Sasa saa zote utakuwa wewe ukitenda kwa kujikurubisha. Ndipo tukafichiwa Lailatul Qadri, ukaona watu kumi la mwisho lote wako msikitini. Kama waliambiwa siku kadhaa, ingekuwa tunajua ni 27, hii ni guarantee. Ukisema hivyo basi talala mpaka ile 27 tu. Sasa hizi ni hekima za hali ya juu. Ijumaa kufichwa saa, kuna saa fulani ambayo ni njema, ukiiafiki uombacho twende, ili ubidiike, uanze kuja Ijumaa kuanzia kiwango cha kukurubisha ngamia. Lakini mmetaamali wengi kama si wote katika Waislamu wako katika daraja ya kukurubisha mayai ya kuku tu, kwa sababu wanapokuja huja tena ni kile kipindi cha imamu kupanda mimbari na kuhutubu, alaysa kadhalik, ngamia hukumpacha hapo, alaysa kadhalik, kulingamana na hadithi iliyoswihi kwa kueleza nyakati za mtu anavyofanya bidii kuja mapema, huwa amekurubisha nini kwa Mola wake mlezi. Waislamu waheshimiwa, katika kufichwa mambo na Mungu wetu pana siri kubwa kutufanya sisi tuwe tayari kujiandaa, na ili tusilijue tukafanya ile yani kutegemea. Sasa hakuna wasiwasi kwa sababu zishalengwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo. Je, kisimamo cha usiku kina matunda? Sikiliza sana, kumi la mwisho kesho kutwa. Thimaru qiyamil layl, tuangalie matunda ya kisimamo cha usiku. Moja, wanavyona wasema kisimamo cha usiku ni sharaful iqtidai bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mtu hupata sharafu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mtume alisimama visimamo za usiku. Mbili, kisimamo cha usiku babun litaqarrubi ila Allah, ni mlango wa mtu kujikurubisha kwa Mungu, na sisi tunataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tatu, alfauzu bimahabbatillah, kisimamo cha usiku ni kufuzu kwa mapenzi ya Allah. Kwa hivyo mwenye kusimama visimamo vya usiku hupata mapenzi ya Allah na kupendwa na Allah, Mungu huwa ameridhika nawe. Na ukipata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, hata ukaudhiwa na walimwengu wote, Hakuna shida yoyote, kwa sababu una ridhaa za Mungu na una mapenzi ya Mungu. Nne, tahqiqul ikhlas, kusimama visimamo vya usiku pana uhakikisho wa ikhlas. Unahakikisha ikhlasi yako mpaka kujipa faragha ya kuwa wataka kuzungumza na Mola wako tu peke yako, wataka kuihakikisha ikhlasi yako. Tano, addukhulu fi masafi ibadi rrahman, kisimamo cha usiku kwenye matunda yake ni mtu kuingia katika safu za waja wa Rahmani. Waja wa Rahmani ni waja wa Mungu, wale waloabiriwa katika Qur'ani, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sasa ibadur rahmani kwanza wana sifa za unyenyekevu, na kisimamo cha usiku humpa mtu sharafu ya unyenyekevu kwa kuwa ana munajat na Mola wake mlezi, basi Mungu humtia katika safu za waja wake. Addukhulu fi masafi ibadi rahman. Sita, katika matunda ya kisimamo cha usiku, alhusulu ala maqami almahmud, ni mtu kupata makamu mahmud, makamu mazuri, makao mazuri, kisimamo kizuri, pahala pazuri. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Saba, matunda ya kisimamo cha usiku, atazawudu lisafari, ni mtu kuwa anajiandaa kwa safari. Safari inayoitwa safari ya kwenda bila kurudi. Safari ya kwenda bila kurudi, safari gani waheshimiwa? Mauti, au sio? Ni safari ya kwenda tu, hakuna kurudi. Mafhumu? Sasa ukisimama visimamo vya usiku wajiandaa kwa safari ya kwenda ambao haina kurudi. Na je, ukienda umeenda ukiwa na sharaf, umeenda ukiwa na dabu salihin, umeenda ikiwa wewe ni mzungumzi wa Mola wako mlezi kwenye nyakati za usiku, anga shwari, hakuna tahfash hata kwenye nyumba yako, watu wote hula koromo na watoto wote hawa wamelala, hakuna tahfash. Wewe uko mswalani wazungumza na Mola wako mlezi, wajiandaa kwa safari ambayo haina kurudi, katika matunda ya kisimamo cha usiku. Nane, sihatul jismi, wanavyona wasema siha ya mwili, mwili kupata siha kwa kisimamo cha usiku. Na undani zaidi nafikiri iko nafasi ya Dr. Faiz barakallahu fi, nafikiri yeye atatudondolea yote haya katika masala ya kula nno, madhara yake. Tulizungumza kwa nusus, tutampatia nafasi Dr. Faiz na atatuzungumza kwa ulum zetu za kisasa jinsi zinavyotumikia ulumi za kisheria, ili watu tu wafahamu kwamba kwa elimu zote zatumikia elimu ya sharia biidhnillahi alkarim. Na hapa nina hakika nitastafidi kwenye kifungu namba 8, matunda ya qiyamul layl kuwa ni siha kwa mwili. Kila kitu tegemezea kwa mjuzi wake, au sivyo? Ndio kaona hapa sitaki kusishereheshi kwa kina, kwa sababu najua tuna mtoto wetu, mwanafunzi wetu Mutii, mashallah, barakallahu fi, yeye atatupa faida kwa haya. Muone kwenye visimamo vya usiku vina upana wa kheri ya mwenye kusimama, si mujarradi tu mtu basi kumi la mwisho visimamo vya usiku, lakini hajui faida yake, hajui neema yake, hajui sharafu yake. Na yote ukiyajua kwa mbinu zake ndio utabidika zaidi katika kusimama nalo. Tisa, katika matunda ya kisimamo cha usiku, alfauzu bisaada, ni kufuzu kwa saada. Utapata saada ya dunia na utapata saada ya akhira. 10, katika matunda ya kisimamo cha usiku, alhusulu ala ladhati mujaniba, ni kupata ladha ya kule kuwa kutangamana na watu na kuwa na upande wa watu, utaipata ile ladha yake. Mafhumu? 11, alhusulu ala martabati sharafi alula, ni kupata sharafu ya daraja ya kwanza, sharafu ya daraja ya kwanza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ataipata mwenye kusimama kisimamo cha usiku. Hii ndiyo faida yake. Waislamu watukufu, ndipo kwenye kisimamo cha usiku kuna swala huitwa swalatu tarawih. Meza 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 meza, na atakokupita inshallah utayapata kwa kanda biidhnillah. Salatu tarawih swala gani? Wanavyoni wanatuambia hiya salatu allati tusalla jama'atan fi layali Ramadhan, ni swala ambao huswaliwa jamaa katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Salatu tarawih ni swala iswaliwa jamaa katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikaitwa tarawih. Mbona huitwa at-tarawih? Jam'u tarwiha, ni wingi wa tarwiha. Sumiyat bidhalika, tarawehe imeitwa kwa jina hilo liannahum kanu awwala majtamau alaiha, walikuwa mwanzo walojikusanya juu ya hiyo sala ya tarawehe. Yastarihuna baina kulli taslimataini, wakipumzika na kula raha yao katika kila rakaa mbili. Umeona, wakati mwingine ibada pia ni raha, au ibada si raha? Ibada ni raha. Kusoma Qur'ani ni ibada, si ibada waheshimiwa? Ni ibada. Basi kusoma Qur'ani pia ni raha kweli kweli. Ndipo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akataka kustareheshwa na msomi mmoja kati ya wasomi wazuri wa Qur'ani, kama mwamkumbuka jina lake, na akamsomea mpaka alipofika fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida, akamwambia hasbuk, kutosha, tosha hapo. Mafhumu? Kwa hivyo hii ibada ina raha yake, na tarawehe raha yake ilikuwa ni kila baada ya salamu mbili watu hula pumzi kidogo, mwenye kitupa chake cha maji akapiga chama moja akaweka hapo. Kwani ngoja ukiweko pahala huna la kufanya, umeagiza maji tu, ile kuna ni starehe si starehe, au sivyo? Sasa waabudu Mungu kisha unapata kidogo, ndipo ikaitwa tarawehe kwa sababu hiyo. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, Hafidh Ibn Hajar asema wa tu'rafu kadhalika biqiyami Ramadhana. Nataka mutoke mishkili inshallah. Ibn Hajar al-Asqalani asema hujulikana tarawehe hivyo hivyo kwa kisimamo cha Ramadhani, na kisimamo cha Ramadhani ni kisimamo cha usiku, na kisimamo cha usiku cha Ramadhani ndicho hicho kinachoitwa qiyamu layl. Haya maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani. Je, tarawehe hukumu yake ni nini? Tarawehe hukmuha sunna, hukumu yake ni sunna. Waqila, na kumesemwa fardhu kifaya, ni faradhi ya kutosheleza. Kila kumesemwa faradhi ya kutosheleza, faradhi gani waheshimiwa? Nini? Ukifanya wengine hutosheleza wengine. Kama mfano wa swala gani? Swala maiti. Alaysa kadhalik? Swala maiti ikiswaliwa na wengine hutosheleza wengine, ndipo ukawa nkao mwingi hubaki nde, lakini si kwa misingi ya fardhu kifaya, kwa misingi wa kuwa hawaijui swala maiti, au sivyo? Wengi jeneza huweko ndani, wao wakaweko nje. Usiseme fardhu kifaya, hawako kamwe kwenye ulimwengu wa fardhu kifaya wala fardhu ain. Wao wataka ibada ile ya kulinyaka jeneza tu, salla ala nabi, salla ala rasul, mtume mzuri, Allahu ni hilo. Lakini achi fardhu kifaya, fardhu ain hakuna hayo. Lakini kimimi na kiwana vioni inshallah, ambao pengine wataweza kuiunga fikra hii kwa khiari, ni kwamba hata walonje wote walolianda majeneza wote wakangia msikitini, asibaki hata mmoja. Mbora bora kabisa kuliko kushika hiyo misingi ya kwamba tabaki kwa kuwa mfardhi kifaya itanitosheleza, kwa sababu dua ndicho chakula cha alokufa.
Na kila dua zikiwa kwa wingi ndio bora zaidi, yahitajia zaidi kuliko kuhitajia chochote. Hakuna kitu kinachohitajika kwa maiti baada ya kufa kwake kama nini? Kama dua. Sasa kuingia ni aula. Kisha pia utajua vile namna inavyoswaliwa, kwa sababu ni hatari. Iko siku utakuwa huna budi mpaka uingie, na ni nchu wako. Na huku watu wadinde waseme kwamba kwa aulawia au wafanye ile aulawia, kitu ambacho ni bora kwa ambaye ni amekufa alo karibu zaidi ndio haki ya kuchangulia, au sivyo jamani? Na haya mambo taka sasa yaangaziwe sana jamani, kwa sababu kila jeneza likija, wapi Sheikh Ali, wapi Msallam, wapi nani, ngia ngia ngia, ngia, hii ataleta taabu. Kisha kwa nini hawatakuwa na uzoefu hawa? Hawatakuwa na uzoefu. Kesho ukimwambia we ndio aula, aula ni baba aswaliwe na mwanawe, mke aswaliwe na mumewe, alaysa kadhalik? Hivyo ndio uzuri. Ukimkurubisha si mbaya yoyote, lakini sisi tunataka kufanya hivyo fi mawatini taalim. Ndipo kuona hata katika ziara kule sasa taka mambo yabadilike, kwa sababu miaka mingi sasa, hata mimi kutoka nianze dawa hapa karibu miaka 27 sasa itakuwa ile Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fiha, haijazoeleka tu. Kama imezoeleka sasa jeneza maiti akisha kuzikwa basi kimya, ni watu waelekee kibla, kila mmoja muombee kivyake, au sivyo? Kwa sababu tayari miaka 25 ambaye Sheikh Ali alichangulia kwa miaka miwili mitatu nyuma hapo, kwa hivyo uko karibu miaka 30 hapo. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna, haivikani tu, haivikani tu. Hapana, yajulikana. Mbona ya la ilaha illa Allah wa as'aluka al-jannata la ilaha illa Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hela picheni katika misikiti, angalie watu washishe vitabu. Watu wameshika vitabu? Hawakushika vitabu shekhe, ala alhawai mubasharatan. Tena dua tu. Sisi mashekhe hatukuweza kuzihifadhi. Miradi chungu mzima. Haya sasa hizi hapa nazo, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Zimehifadhika bwana. Kwa hivyo sasa geuza faili sasa, funga hili, fungua lingine. Ashazikwa, kiangalieni kibla kiko wapi? Haya, kwa unyenyekevu kila mmoja, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu. Lakini hayo kwanza mpaka tuanzishwe nao sisi, au tuanze sisi kwa wetu. Sisi maduati tukianza sisi kwa wetu, basi wengine nao watafuata, hata kama si wote, au sivyo? Lakini ikiwa watu watakawafanye, sisi ndio huongoza katika kuongoza kusema watu kuitikia, itakuwa shida sana watu kuacha. Waislamu watukufu, swala ya tarawehe ni hiyo. Kuna msemo walosema kwamba ni fardhu kifaya, kisha sikiza wanasema wa hiya shi'arun min shi'arati almuslimin, ni shi'ar. Shi'ar ni alama katika alama kuonyesha Waislamu, mafhum, ule mwelekeo wao ni shi'ar katika shi'arati almuslimin fi Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haki ya Mungu pia moja katika wewe kujua mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiambia wewe utauchambua mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa alama gani? Utasema Waislamu wengi hungia misikitini, uswali wa tarawehe, mafhum, utapata madarasa chungu mzima baada al-asri, baada dhuhuri, nini. Hizo ni alama. Kwa hivyo hizo ni shiari katika shiarati almuslimin. Lam yunkirha, hakuipinga swala tarawehe. Waislamu sikia maneno, hakuipinga swala tarawehe illa mubtadi'un, isipokuwa mtu wa bid'a ambao ni mchesi wa sunna. Qala al-Qahtani fi nuniyatihi, Imamu al-Qahtani katika chungo zake za shairi, fi nuniyatihi, kwa maana ni yale mashairi yaloishia kwa nuni. Sikiliza anavyosema, wasiyamuna ramadhana fardhun wajibu wa qiyamuna almasnunu fi ramadhani. Nimesema fi ramadhani nikijua ya kwamba kwa hii ni ismu alladhi la yansarif na imechanguliwa na harfu jarri, unafaa kusema fi ramadhana, lakini nimesema fi ramadhani lildarurati shi'ri, mafhum. Wa siyamuna ramadhana fardhun wajibun wa qiyamuna almasnunu fi ramadhani. Enda nikatoeni kaseti kuwa mmekosa nao. Inna tarawiha rahatun fi laylihi wa nishatun kullu uwaijizin kaslani wallahi ma ja'ala tarawiha munkara Illa almajusa wa shi'ata shaitani. Sikia maneno, saumu zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani mfaradhi ya wajibu, asema hivi wa qiyamuna, na kisimamo chetu, almasnunu, kimesunishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika tarawehe raha katika usiku wake, na ni uchangamfu katika kwa kila nlemavu mvivu. Mtu mvivu, lemavu lemavu, lakini katika tarawehe atachangamka. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakuna aloifanya tarawehe kwamba kuwa ni mwenye kuipinga isipokuwa wenye kuabudu moto, majusi na mashetani mashia. Mafhumu? Hawa ndio walopinga mambo ya tarawehe. Ndipo katika riwaya sahih Mtume akasema, man qama ramadhana imanan wahtisaba, yoyote mwenye kusimama katika Ramadhani kwa imani na kwa ajili ya kutuma radhi za Mungu. Ndio hii ni qaid. Qaidi si kusimama tu, kusimama imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yalochangulia katika madhambi yake. Safi. Wa waqtuha, na wakati wake, min ba'di salati al-ishai ila tulu'i al-fajr, ni kuanzia baada ya swala isha, swala ya tarawehe, man qama qiyamul layli, ni kuanzia baada ya swala ya isha ila tulu'i al-fajri, mpaka kutoka kwa alfajiri. Wa fi'luha, hapa ndipo masala yanaanza ule utata utata ambao hauna udhia udhia sana. Wa fi'luha fi akhiri al-layli, na kufanya kwake kisimamo cha usiku mwisho wa usiku, afdalu min fi'liha fi awwalihi, ni bora zaidi, ismu tafdhil alaysa kadhalika, ni bora zaidi kuliko kuifanya kwake mwanzo wa usiku. Kuswali kisimamo cha usiku, hata hii ambayo tarawehe qiyamul layl, kuswali mwisho wa usiku akhirul layl, mbora zaidi kuliko mwanzo wake. Sikiliza maneno, liman tayassara lahum, kwa wale ambao kumekuwa wepesi kwao kuakhirisha wasiswali baada al-ishai, vende vakaswali mpaka nusu ya usiku ama thuluthi ya usiku ama sudusi ya usiku ama baada ya swala kipindi kichache kisha swala alfajiri. Ni masala ambayo yako wazi. Liman tayassara lahu ni dalili ya kwamba kuwa mlango ni mpana, mlango ni mpana. Hakuna kitu kinachoitwa ilzam wala hakuna kitu kinachoitwa funga misikiti. Hakuna kitu kinachoitwa funga misikiti. Wafunga misikiti kwa jambo gani? Wafunga misikiti kwa kuwa hivi wewe nkweli ni sunna sana kuliko wengine, ama wapenda sana sunna kusimama visimamo vya usiku kuliko wengine? Kila mtu apenda kusimama visimamo vya usiku, lakini kuna ambao wakija kuswali isha hapa huwa hata kuswali isha, kuna ambao wakija kuswali alasiri hapa maskini hawaondoki tena mpaka waswali na isha. Hebu wavuzeni, manake wanini huwa hawawezi tena kuikokocha kokocha kurudi tena nyumbani, waje tena isha, kuikokocha kokocha ni hivyo. Sasa je, wasema kwamba kwa topiga kufuli msikiti ili vachu vote vae kwenye akhirul leili. Akhirul leili kuna nadhidhere ambao pia huswali, ambao lao watatoka wakenda majumbani hawana wasaa tena kufanya nini ya kurudi misikitini. Basi sisi hatuangalii janibu hiyo, janibu hiyo taka iangalie, kwa sababu hii ibada inataka ikaviwe na vote na vote vaipache hii kheri. Lakini ukinena taufunga msikiti wakati tulonao nkufunga msikiti, mtu akaenda kulipiga bembe lake akiuangusa uangusie na usingizi, akishtuka saa 2 saa 3 na alfajiri pia hakuipacha, licha kupacha kisimamo cha usiku chako ulichokitaka. Tusifanyeni hivyo, tusendeni hivyo, tuendeni kwa utaratibu kulingamana na fikra za watu. Pengine mwenye kunisikia kwa kanda atasema wewe una utaratibu gani? Mimi na utaratibu nno kwanza, na ndimi ufanye utaratibu. Nikisha kifikia kwenye zile namba zangu za utaratibu, geji huwa ikinambia kwamba umekwisha utaratibu. Sasa hapo hakuna tena, huwa sistahiki kulingamana na mashini yangu.
Kwenda tena taratibu, maadamu kimenambia kwamba kwa hakuna utaratibu tena. Na ndivyo dini itakiwavyo. Ndipo akaweko Abubakari, akaweko na nani? Na Umari, ndipo akaweko na Ibrahimu mtume wa Mungu, akaweko na Nuhu. Hamujui nini hayo? Niangalie upande mmoja tu. Kwa hivyo tuangalie hivyo ya kwamba twaweza kufunga msikiti. Angalia halikuzoeleka. Sijasema sivyo ndivyo, kwa sababu nimezungumza kulingamana na usomi na vitabu vya kiusomi na nimeona kwenye vitabu na nikayanukuu hapo. Tunasema kuakhirisha akhiri leli mbora liman tayassara lahu wattafaqu alayhi, kwa wale ambao limekuwa pesi kwao na wakaafikiana juu ya hilo. Haya jamani, sasa sisi tunaona tuupige ni kufuli, kwa sababu jamani sisi tu tujua nao, lau tutaufunga hatatokea wengine wakaukucha msikiti ufundiwa, na ni nadhira wa nadhiru kal ma'dum, nadhira hivyo, lakini nufridh jadalan, tufaradhishe ni hivyo. Basi tumeafikiana haya, sasa twendeni tukalaleni, sisi tuje tuufungueni wakati huo. Itifaki, vitabu ndivyo vinavyozungumza, hazikusema uelewa wako. Mimi naelewa hivi kwa sababu wa kuchemka kisalafia na mimi nimeaona haya masala, basi bila ushauri, bila kuzungumza na maratibu, bila nini, au simame tushike maiki, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, baada salatu al-isha sisi tunaupiga kufuli msikiti, tutakwenda zetu kulala, tukiamka ndio tutakuwa ayala ofo, takuwa wewe ndio umewakosesha watu kheri ya kiamu leili, kwa sababu msimamo wako usokuwa na misingi ya kimisimamo ya maswahaba. Kusimama msimamo huo kama kwamba kwa usomi haukutukua pahala pake. Ikiwa usomi umetukua pahala pake, basi tufanyeni. Na nimechangulia kuwasema na nasema hivi insha Allahu taala, sina wasiwasi kwa sababu nimeangalia masala. Nimesema ya kwamba lililozoeleka lenye dalili ni bora kushikwa hilo kuliko lenye dalili halijazoeleka lipewe muda ya kuzoeshwa watu wazoee, kisha yote tuyafanyeni. Hii lugha huwa ni ngumu majabali jamani. Nikasema nkana riwaya iliyotajwa na As-Sayyid Sabiq katika Fiqh Sunna katika masala ya adhana. Adhana ni mbili mbili kwa hisabu, lakini kuna nne nne. Nne nne ni hadithi sahihi ya Abi Mahdhur. Lakini leo lau utapiga kwa kufanya kuregelea mara nne nne, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kutasimama mpaka mwenye kishasi kwa ijue adhana hii kweli ni adhana ipi, na mimi sina wazimu, lakini hapana, mimi naona ho na wazimu kuliko mimi. Na riwaya imethubutu nini yaachwa hii ya Abi Mahdhur imethubutu kwa sababu hatuwezi kuwafaji watu kwa wasilolijua mpaka kwanza wajuzwe wajue, kisha siku tuwaweza kuadhini mara mbili mbili, siku tuwaweza kuadhini mara nne mara. Hii huwa si ugumu wala huwa si mikao wala huwa si dini ya huu grupu lake wala grupu lake. Mkuwa confuse tu hawa maskini ambao wataka sharafu ya kiamul leili, lakini masala chungu nzima huku na huku mpaka sasa kashindwa mfanyeje. Fanya hivi lakini kwa chaguo la akili yako. Alam naj'al lahu walisanan wa hadainahum. Sasa tumia akili yako kwenye hii bahthi ninayozungumza leo, kisha tafuta barabara ya kupita ili usikose sharaf kwa Mola wako mlezi. Waislamu waheshimiwa, na katika hii riwaya nasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wakati wake min ba'di salati al-isha ila tulu'i al-fajr wa fi'luha akhiru al-layli afdalu. Hayo jamani, kufanya kwake mwisho usiku mbora zaidi min fi'liha fi awwalihi, kuliko kufanya kwake mwanzo wa usiku. Liman tayassara lahu, kwamba itakuwa ni wepesi kwao. Wattafaqu alayhi, wakafikiana haichufunge msikiti. Likauli Umar radhiyallahu anhu, kwa kauli ya nani Waislamu? Umar radhi za Mungu. Na Umar ni katika wale ambao waliletewa tabiri ya Mtume, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Ndiyo huyo Umar aliyosema ni'matil bid'atu hadhihi, akikusudia bid'atun lughawi, neema ya bid'a hii.
Watu katika tarawehe walikuwa magurupu magurupu, gurupu kule na imamu yake, gurupu kule na imamu yake, gurupu kule na imamu yake. Umar radhiallahu anhu akaja akawakusanya kwa imamu mmoja. Siku nyingine alipokuja uswaliwa tarawehe kwa nchinjo mmoja, imamu mmoja, jamaa moja, ndipo hapa akasema ni'matil bid'atu hadhi. Kwa hivyo haishikwi hii kwa waungwana kutuambia hata Umar alisema neema bid'a nzuri hii, bid'a nzuri hii. Umari naye kunena kitu bid'a, ibada ikawa kuna bid'a nzuri, kuna tabiri ya bid'a kwa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Umari akiweka jambo kwake hata huwa si bid'a, kwake huwa ni uzuri tu. Hilo alilinena akikusudia bid'a kwa upande wa lugha, hakukusudia bid'a kwa upande wa nini? Kwa upande wa sharia. Waislamu watukufu, wakati wake tumeujua. Umar asema, kauli ya Umar asemaje? Walladhina yanamuna anha afdalu min alladhina yaqumun. Kwa hivyo mlango ni wasi, tunaangalia uafdhalia na aulawiyat. Kuna kitu bora, kuna kitu bora zaidi, au sivyo jamaa? Kuna kitu mjuzi, kuna kitu mjuzi zaidi. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata dai, hiyo karibu. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, hiyo aqrab. Kwa hivyo ni hayo mambo, kuna zuri zuri zaidi, karibu karibu zaidi, sawa sawa. Hani masail wadhi. Kwa hivyo asema Umari, man qama ramadhana, yoyote mwenye kusimama hapana, asemaje? Walladhina yanamuna anha, wale ambao wanalala kwanza wakalala basi swali ni bora zaidi kuliko wale ambao wanasimama mwanzo. Sasa si mmetofautisha, ni wale wanaoenda wakalala kisha wakasimama visimamo vya usiku, na wale ambao wanasimama visimamo vya usiku mwanzo hawafanyi akhiri leil, wale waloichelewesha mbora zaidi. Kwa hivyo mlango ni mlango wa afdhalia. Ukiata la bora zaidi hukukosa, umefanya lililo bora, bora nkufanya. Lakini usiniambie taufunga msikiti vote vende kwenye ubora zaidi, kuna wasoweza. Ndipo kukaruhusika hata wenye kuswali, wengine wakaswali kwa kuketi, wengine wakaswali wako juu ya viti, au sio? Wengine wakaswali mpaka kwa kulala, wengine wakaswali mpaka kwa kupitisha rukuni kwenye nyoyo zao. Ni kuwatwa mlango wazi, mtu asiikose kheri. Ikiwa Rabbu samawati wal ardi hataki kheri anyimike yoyote katika waja wake wema. Wewe mbona unataka kunyimisha watu kheri kwa mikufuli yako ya kutaka watu wasiswali mwanzo waswali mwisho? Yasiende hivyo mambo jamani. Wewe Waislamu katika Ramadhani wanatuma mambo ya kheri, na moja katika mambo ya kheri mvisimamo vya usiku. Hatujasema sivyo, ndivyo kuchelewesha ndivyo bora zaidi, lakini masala yamezungumzwa hayo, na hii nafasi pia isinyimwe watu, wapewe, wala si haramu wala si makosa wala hukuwa umehalifu sunna. Watukufu Waislamu, adadu rakaatiha, wametupangia kusema raka 11 ukijumlisha na witri 3, raka 13 ikiwa umejumlisha na witri ngapi? Tuko pamoja? 21 ukijumlisha na witri 3, 23 na witri jumlisha hapo 29 ukiweka na witri 3, 41 ukiweka na witri 3, 47 ukiweka na witri 3. Idadi ya raka. Tumefahamiana sana? Tayib. Kisha baada ya hapo kuna na salatu itwa salatu tahajjud. Sawa? Tulikuwa kwenye swala gani? Tarawih, ambao ni katika kiamu Ramadhana. Ama salatu tarawih ni qiyamu Ramadhana, ama ni qiyamu nahari, ama Qiyamul layli, sio? Qiyamu Ramadhana ama qiyamul layli, tarawih. Je, salatu tahajjud? Hebu tuangalie hapo sasa. Salatu tahajjud Waislamu huwa alqiyamu fi jawfi llail. Jawfi llail ni katikati mwa usiku, siku wa kina kabisa, mwisho mwisho huo usiku ndio itwa salatu tahajjud. Wa salatu tahajjud hiya minan nawafil allati, ni katika suna ambazo yataqarrabu biha almuslimu ila Allahi ta'ala, Muislamu hujikurubisha nayo kwa Mungu aliyetukuka. Walihadha, kwa sababu hii, fahiya sunnatu tahajjudi, ni sunna lima thabata an qiyami rasuli sallallahu alaihi, kwa ilivyothubutu kwa kusimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, biha haithu amarahu Allahu ta'ala, kwa namna alivyoamrishwa na Mungu aliyetukuka, fi surati al-Muzammil biqiyami al-layli wa hiya sunnatu wa laysat fardha, kwenye ya ayuha al-muzammil qumil layla illa qalila. Wa ba'da al-qiyami, na baada ya kisimamo, yutiru au tutiru, utafanya nini? Witri. Utaswali nini? Witri. Sikiliza hapo sasa, liqauli sallallahu alayhi wasallam, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, fanyeni mwisho wa swala zenu za usiku, fanyeni witri. Kwa maana swala zenu za mwisho usiku iwe witri, witri iwe ndio mwisho wa swala zenu za usiku. Ishafahamika nini witri? Alwitru salatun, ni swala tufalu ma baina salati al-isha, inayofanywa baina ya swala ya isha wa tului alfajiri, na kutoka kwa alfajiri, kuanzia swala ya isha mpaka kutoka kwa alfajiri. Kwa hivyo witri waweza kuipiga baada ya isha, na witri waweza kuipiga huko mwisho mwisho wa usiku, ndiyo witri. Tukhtamu au tukhtamu biha salatu llail, witri ndiyo inaohitimishwa swala ya usiku. Swala ya usiku huhitimishwa kwa witri. Sumiyat bidhalika, imeitwa kwa jina hilo witri, liannaha tusalla witra, kwa sababu huswaliwa kwa witri, rak'atan wahidatan au thalathan au akthara, wa hiya sunnatun muakkada. Tahajjudi nao ni katika swala zilizochiliwa mkazo sana. Mashallah, tumejua istilahi ya tahajudi na yaingiana yote ni katika kisimamo cha usiku. Sasa qiyamul layli ba'da ada'il witri, kisimamo cha usiku baada ya kutekeleza witri, kisimamo cha usiku baada ya kuwa umefanya witri. Hal yutiru maratan ukhra, je, atafanya witri mara nyingine? Umeswali na imamu hapa ukaswali witri, mkenda katika dua haya. Je, umetoka kwenda nyumbani sasa kuna na kisimamo cha usiku, utafanya tena witri mara nyingine? Sikiliza sana masala. Wanavyoni wanatuambia, mmoja ni shekhe letu kubwa Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi kwenye kitabu Asharhul Mumti ala Zadi al-Mustaqni, asema idha adda alwitra awwala al-layli, akitekeleza witri mwanzo wa usiku, vile tunavyofanya sisi kutoka Ramadhani ianze tunafanya witri pamoja na imamu. Waqama laylan yusalli rak'atayn rak'atayn shaf'an, na akasimama usiku kuswali rakaa mbili rakaa mbili. Idha adda alwitra awwala al-layl wa qama laylan yusalli rak'atayn rak'atayn shaf'an, lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala, akitekeleza witri mwanzo usiku kisha akasimama usiku ataswali rakaa mbili rakaa mbili shafa. Kuna washafi walwatri, au sio? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la witrani fi lailatin, hakuna witiri mbili katika usiku mmoja. Ukaswali tarawehe ukapiga witri na imamu, kisha ukaenda nyumbani kwenye tahajudi pia ukafanya nini? Witri. Hakuna witri mbili kwa usiku mmoja. Waqala, na Mtume akasema Ij'alu akhira salatikum witra, ifanye mwisho wa swala wenu ni witri. Waqala, na akasema, sikia maneno, waqala, na akasema. Mimi nataka hapa mashekhe wetu waliotuzidi walivyostadili. Akasemaje? Man khafa, Mtume asema man khafa, yoyote mwenye kuogopa. Man khafa, yoyote mwenye kuogopa, alla yaquma min akhiri llaili, akaogopa kuwa hataweza kusimama mwisho wa usiku, akachelea mwenyewe kwa mwenyewe alivyo, falyutir awalahu, basi nafanye witri mwanzo wa usiku. Hiyo nafasi Mtume kaitoa. Mwenye kuchelea kutosimama mwisho mwisho wa usiku, basi nafanye witri mwanzo wake. Waman tamaa, na mwenye kuwa na tamaa hana wasiwasi, an yaquma akhirahu, kuwaweza kusimama mwisho wa usiku, falyutir akhira llaili, nafanye witri mwisho wa usiku. Fa inna salata akhiri llaili, hakika swala ya mwisho wa usiku, mashhudatun wa dhalika afdalu, ndiyo ambayo itamshuhudia mtu na hilo ni bora sana. Kuna tatizo hapo Baraka? Hakuna tatizo. Ukichelea naweza kunyuka, nenda ukaswali mwisho mwisho, yatakiwa. Lakini wachelea naweza kulala ikawa jumla, fanya ukisimamo chako na imamu, piga witiri wako masalam. Kwani ikiwa umeswali tarawehe na ukapiga witri na imamu, kisha ukenda ukalala fo mpaka adhana ya alfajiri, hukukosa kitu kwa Mungu. Kwa hadithi sahihi Albani mpaka kaitaja katika kitabu chake Salatu Tarawih ya kuwa mwenye kusimama na imamu kapiga takbiri moja na tarawih, akenda na imamu mpaka wakamaliza witri akatoa salamu, mtu huyo ameandikiwa thawabu za qiyamul laili. Tayib, wakhtalafa ahlul ilm, venye elimu wakatofautiana. Walitofautiana wapi? Sikiliza hapo kwenye kumalizia. Fi alladhi yutiru min awwali llail, kwa yule anayefanya witri mwanzo usiku, thumma yaqumu min akhirihi, kisha kasimama mwisho usiku, afanyeje? Faraa ba'dhu ahli alilmi, wakaona baadhi ya wenye elimu, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba za mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man ba'dahu, naqdhul witri, kuivunda witri, naqdhul witri, kuvunda ile witri aloiswali. Waqalu, na wakasema, yudhifu ilaiha rak'atan, atazidisha rakaa moja. Sikiliza masala, ameswali na imamu kisha akafanya witri, si amekwisha, hatakiwi tena kufanya witri, lakini sasa ataka kusimama na kule visimamo vya usiku, asema ataifungua hii witri aloiswali hapa kwa kupiga rakaa moja. Akipiga rakaa moja kule nyumbani, sasa itakuwa hakuswali tatu tena, ameswali ngapi? Nne. Ikiwa ni nne, ndio mbarabara ameifungua sasa, twende uswali uswali, kisha ndio uhatimishe mwisho kwa witri. Akifanya hivyo, asema wayusalli ma bada lahu, aswali inavyondhihirikia, thumma yutiru fi akhiri salati, kisha afanye witri swala yake ya mwisho, liannahu la witrani fi lailatin, kwa sababu hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Huyo ameswali hapa, amefanya witri, ataka kuswali na kule atazidisha rakaa moja, itakuwa tayari ni nne. Haya sasa ende mbili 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 mpaka pale asema sasa ataka kuifunga swali witri wake, maasalam, masala kuishi. Falwitru haqqun ala kulli muslim, witri ni haki kwa kila Muislamu. Alwitru haqqun faman lam yutir falaysa minna, witri ni haki, asofanya witri si katika sisi. Alwitru haqqun faman lam yutir falaysa minna, alwitru haqqun faman lam yutir falaysa minna. Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapo. Kuhatimisha bahthi yetu ya leo ya qiyamul layl, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ni'ma rajulu Abdullahi law kana yusalli min al-layl. Angalia maneno, neema ya mtu. Wenye lugha wanasema neema ni fi'lu madhin lilmadhi, ni fi'li madhi ya madhi, ya kusifu.
Kana kusema manake kuna fi'lu madhin lilmadhi wa fi'lu madhin lidhamb. Wala tanabazu bil alqabi bi'sal ismul fusuq, hii ni dhamb, bi'sal ismul fusuq baada ni'mal maula wa ni'man nasir. Na Mtume asema ni'ma rajulu, neema ya mwanamume, neema ya mtu, mtu nzuri. Abdullahi ni mja wa Mungu, lau kana yusalli min al-layla, alikuwa akiswali usiku. Ule anayeswali usiku usiku, mja mzuri, ni'mal abdu. Ndipo na Mungu akasema ni nguvu za haya maneno ya Mtume, wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Akufufueje Mungu kwenye makama mahmuda ikiwa si neema ya ncho? Kwa hivyo ni'ma rajulu Abdullahi law kana yusalli min al-layl. Sahihu Bukhari, kitabu tahajjud. Katika Sahihu Muslim pana kitabu tahajjud. Katika Ummahat na katika As-Sunan, kila ukifungua mlango wa tahajjud utapata masala mazuri mazuri ya kukutoa katika mashakili. Sikiliza maneno mengine, hadithi iko katika Sunanun Nasai, kitabu Qiyami Laili. Man ata firashahu, yoyote mwenye kuja kitandani kwake, manake firasha ni tandiko lake na tandiko mpahala pa kulala. Yoyote mwenye kwenda kwenye tandiko lake, sikia maneno, wa huwa yanwi an yaquma, na yeye amenuia kusimama. Fayusalli min al-layli, amenuia kusimama usiku, ameenda kitandani akalala na mwenyewe ameweka nia kusimama usiku. Faghalabathu ainuhu, jito lake likanshinda, ule akilala jumla, hatta yusbiha, mpaka akapambazukiwa, na yeye ameweka nia ya kusimama usiku. Sikia maneno, kutiba lahu manawa, ataandikiwa yeye alichokinuia, kwa sababu innamal amalu binniyati wal umuru bimaqasidiha ya ikhwatal iman. Na hii yatuonyesha wazi ya kwamba kwa Mungu apenda kheri kwa waja wake, hataki mja wake mwema akose kheri yoyote katika mwezi wa kheri mtukufu wa Ramadhani. Wewe mbona unataka kutukosesha watu kheri? Angalia hapa nini, maskini kwa nia yake. Ndipo ikawa kuna watu hupewa thawabu za mahujaji na hawaenda Maka. Kuna watu hupewa thawabu za wapiganaji jihadi na hawakushika upanga. Kuna watu hupewa mambo chungu mzima na Mungu kwa nia yao safi njema tu wataka kufanya, lakini hazikufanyika kwa maani yoyote katika mawane, lakini Mungu asimnyime yote. Kwani hivi yule alosema addalu ala alkhairi kafailihi, ule alodulisha amefanya? Alodulisha kufanya. Lakini wewe tu ukasema kwamba kwa bwana huu hapa msikiti hapa unajengwa, wataka wenye kheri wapate kutumalizia, tayari umejulisha na thawabu zako wewe kama thawabu za mwenye kujenga. Alaysa kadhalik? Amehukumiwa kwa nini? Amehukumiwa kwa nia tu. Sasa angalia hii hadithi ili masala mupite msimamo wa kati na kati kwa kuangalia upande huu na upande huu, ulisikose kheri kwa mtazamo wa upande mmoja. Mwenye kuja kichandani kwake na yeye amenuia kusimama kisimamo cha usiku, aswali swala za usiku, akashindwa na mato yake akapamba ukiwa, ataandikiwa alichokinuia. Wakana naumuhu, na utakuwa usingizi wake mtu huu, sadaqatan alayhi min rabbihi, ni sadaka kwake kutoka kwa Mola wake mlezi. Neema si neema, illa la kunyimwa neema hizi hatutokubali, ila la kunyimwa neema hizi hatutokubali, maadamu vitabu huviangalia pamoja na huona sote. Mungu kwambia ukilala na nia ni nzuri, basi utaandikiwa ulilonuia kama ulonyuka kusimama. Kisha isitoshe na usingizi wako wote jamani, msadaka kutoka kwa Mola wako mlezi, kungu lako, koromo zako zile msadaka. Hamutochukosesha neema hizi. Vaate vakose majusi na mashia mashetani, kwa sababu hawa hawaitaki tarawehe, kwa sababu wasema aloanzisha jamaa tarawehe ni Umari, na Umari hasimu wao, au sivyo? Isi hatutaki kuikosa hiyo khair. Tumalizie.
Qala Sufyan, Sufyan amesema, hadithi nimesema katika Sunan an-Nasa kitabu Qiyamul Layl. Sufyan asema mimi nilipoyajua haya na sharafu ya kisimamo cha usiku, ikawa idha jaa al-lailu farihtu, usiku ukiingia ufurahi Sufyanu, wa idha jaa an-naharu hazintu, mtana ukija huzunika, kwa sababu usiku tayari khairi nyingi na mtana juu ya kuwa pana khairi zake, kwa hakuna khairi. Lakini hapa twasema zile ziadat, ziada katika khairi. Sasa sema usiku ukija ufurahi, mtana ukija uhuzunika. Waislamu watukufu, wa hunaka shahidun, kwenye kuona kwangu, wa hunaka shahidun min alhadith, pana ushuhuda kutoka kwenye hadithi, liman qama ma'al imami fi awali, kwa alosimama pamoja na imamu mwanzo, kana ile tarawih. Hatuwakosoi ndugu zanguni katika imani sawa, kwa sababu mnavyofanya vile sisi tarawehe kisha tukisimama kwa witri, wale wanaotoka wako right kabisa, kwa sababu wenyewe wanakimbilia uafdhalia, ubora, lakini hawako kwenye makosa walobaki kufanya witri na imamu, kwa hadithi inayosema mwenye kusimama pamoja na imamu mpaka kamaliza tarawih amepata fadhila za kisimamo cha usiku, amepata baraka za kisimamo cha usiku. Ni hadithi sahihi niliyoiona isokuwa na wasiwasi. Kwa hivyo wanaotoka hamna shida, na wanaobaki msichuchilie taawili. Sawa sawa, hakuna taawili kwa wanaobaki, kwa sababu mlango ni mpana, ili usimkoseshe asiyeweza, na Mungu ataka hii kheri imfikie kila mtu. Ukipiga jitri sako lako wewe wataka kunyima kheri kwa Waislamu. Wapiga msikiti kufuli ukee kweli hufunga msikiti wasaa wote huo, au wanavyoni wote hivi hawajui kwa kuwa pana wasaa na wasaa umetoka kwa pande. Jamani, faman kana minkum maridhan au ala safarin, iweje kuwa faiddatun min ayamin ukhra? Mbona kunena bari bari kufa kupona, ukiva msafiri ukiva mgonjwa, mimi nitaka saumu tu. Si sharia za Mungu hizo. Ikiwa uliatia wewe jukumu bwana, mchungia nami vafungao na vasoka fungi, chunge kufarudhecho. Kama ungepewa faili na Mungu amba nataka uniangalilie mwezi nzima, imi nitaka watu vafunge, lakini angalia mamangu, Allahul musta'an, takuwa umepigwa na tumbo huendesha, na alopewa faili akwambia sitaki kujua, Mungu ameniatia jukumu, mimi nitaka ufunge tu, shauri yako ifajua saumu. Hao ndimi na wewe wenye kukaza nati mpaka zikakatika, si Mungu. Mungu mwenyewe humhurumia mja wake, ili ikiwa huwa ameipata kheri kwa wingi, na wewe usikose japo kwa kidogo, japo kwa kupata kwa wingi. Piga msikiti kufuli ndio msimamo katika dini, si msimamo katika dini nkutaka kuambia watu haya sasa endani kalaleni, ili wewe unao uzoefu wa kuinuka, pengine mbaharia au sivyo, mabaharia wana uzoefu wa kuinuka mapema. Sasa na kiamu leli kitakushindani uinuka saa 9 za usiku siku zote, uende baharini, tashindwa kuinuka saa 9 za usiku, uende kwenye matana kupepewa na mafeni, ni raha kamwe. Sasa wewe una uzoefu wa kuinuka, wenzako akilala ndio jumla akose hizi. Tusifanyeni hivyo, wala sisemi kwamba kuwa ni hekima katika dawa. Waislamu watukufu, tumalize. Ndipo ushuhuda niliouona. Kala al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad asema yujibuni, la nifurahisha mimi, an yusallia ma'a al-imam, mtu aswali pamoja na imamu, wayutira mahu, afanye witri pamoja na imamu, la nifurahisha. Liqauli nabii, kwa neno la Mtume. Sikia maneno, ona maneno pande zote. Inna rajula, hakika mtu, sikiliza hii riwaya, idha qama ma'a al-imami, akisimama pamoja na imamu, ni ile tarawehe, hatta yansarifa, mpaka wakamaliza swala pamoja na imamu, kataba Allahu lahu baqiyata lailatihi, Mungu atamwandikia usiku wake uliobaki wote atamwandikia. Wa mithluhu, na mfano wa hili, dhakara Ibnu Nasr an Ahmad qala Abu Daud, qila, kulisemwa li Ahmad, kuambiwa Ahmad, wa ana asma, waambiwa Ahmad na mimi nasikia, yuakharu alqiyamu, kicheleweshwe hichi kisimamo, Badala kuswaliwa mwanzo mwanzo kuswaliwe mwisho, misikiti ifungwe, yani tarawih icheleweshwe, yuakharu alqiyamu, yani tarawih ila akhiri llaili. Sikia maneno Ahmad asema, qala la sunnatul muslimina ahabu ilayya, suna ya Waislamu yapendeza zaidi kwangu. Mafhum? Kwa kuwa Waislamu husimama jamaa mwanzo mwanzo, mimi naipenda hiyo. Lakini asema ahabu ilayya, umeona ahabu hiyo ni kana afdalu, ahabu ilayya kwangu yapendeza zaidi, lakini wewe ukienda kuichelewesha mbora zaidi, hakuna wasiwasi. Ona masala basita, lakini ufanywa milima. Mwisho yani akaweka ufafanuzi, alijtimau fi salati tarawih maa takbir, kujikusanya kwa sala ya tarawih pamoja na takbiri pamoja na imamu, afdalu indahu, ni bora kwake Imamu Ahmad, min alinfiradi biha, kuliko mtu kujitenga nao kuwa peke yake, kuswali peke yake, maa taakhiri ila akhiri lleili, pamoja na kuchelewesha mpaka mwisho wa usiku. Wa in kana litaakhiri fadila, japo kuwa hilo la kuchelewesha lina ubora. Qala Ibnu Baz rahimahullahu, kutuhtimishia Ibnu Baz mwanachuoni wetu mkubwa, kathirun minan nasi, watu wengi, Ibnu Baz asema, lau nama, lau angelala, ma kama fi akhiri lleili, hawawezi masikini kusimama mwisho wa usiku. Nani anasema maneno haya? Ibnu Baz rahmatullahi alayhi. Kathirun minan nasi lau nama ma qama fi akhiri lleil. Thumma qala, kisha Ibnu Baz akasema, walakinna almuslimina, lakini Waislamu, yusallunaha, huswali kisimamo cha usiku ile tarawehe, fi awali lleili, mwanzo wa usiku ile, baada salati lisha, liannahu anshatu lahum, ndilo lenye uchangamfu zaidi kwao, kwa kuwa mwanzo mwanzo wa usiku wako hadhir, wakilala ndio wataanza ulegevu ulegevu. Wabillahi tawfiq. Hadhihi almasail nimeyaelezea hivyo kwa darasa nililonshikia ndugu yangu Sheikh Rajab. Fa in kana sawaban famin Allah, ikiwa nimepata yatoka kwa Mungu, wa in kana khata'an faminni wa min ash-shaytan, wallahu a'lamu bi ahkamihi, ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuko kasrobo, tuko kasrobo. Nitoe mbili tatu, ama nikianza kuuliza waanza wengine wataanza kusimama, ile nidhamu itaharibika. Ama umeikochi vizuri hii mada, kesho ni mimi muhadhara, kwa sababu nimewambia Sheikh Hassan yuko Kisumu, ataondoka kesho, lakini amewaahidi kwa kuzungumza wiki itakokuja tutakuwa pamoja na yeye pamoja na Sheikh Rajab mpaka tumalize Ramadhani, na tukijaliwa kumwalika mwingine katika mashekhe wakubwa tutafanya tuipate kheri ya risala ya Msikiti Rahma kwenye mwaka tulionao, iwe imevunda rekodi kwenye miaka yote katika matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mkiyahifadhi haya, akipenda Mwenyezi Mungu, kesho nitaizungumza vile vile kuhusu Suratul Adiyat kwenye fadhila za mujahid katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Kisha nimewaruhusu hata hapo kama hakuna swala, nitawaachia muulize kulingamana na muliohifadhi na mulioyasikia kuhusu mada ya qiyamul leili, tarawehe na tahajjud. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kwa mwenye haja akanda, kwa mwenye haja akanda, ili ende akajifundishe zaidi na asikike zaidi, unaweza kuwafikiana na Al-Akh Abdul Qadir. Kwa asokuwa na haja, kwa kuwa amehifadhi vizuri, hamna shida, bora ni kuhifadhi na kuelewa. Wallahu waliyut tawfik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jazaa.